Leo tuko hapa katika stendi Nyaburugoya iliyoko kata ya Nyegezi, wilaya Nyamagana, tukiwa na jambo moja kubwa muhimu, jambo la kihistoria, ni jambo la kuendelea kupambana na gonjwa hili hatari la corona COVID-19. Na kwa mantiki, kwa serikali yetu ya Tanzania, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, basi aliweza kutoka kwenye vyombo vya habari na kutueleza kwamba kwa kuja kwa huu ugonjwa kuingia nchini ni vitu gani tushirikiane ili tuendelee kupambana na maambukizi ya corona COVID-19. Lakini vile vile tumeshuhudia mataifa mengine wakipigwa bakora kwa maelekezo ya serikali, wakiambiwa kabisa hamna kwenda sokoni, wakiambiwa kabisa hamna kusafiri, wakiambiwa kabisa hamna kwenda kutembea kwenye mabarabara. Lakini Mheshimiwa Rais ametumia hekima kubwa na busara zilizotukuka akatuelekeza mambo gani ya kufanya ili tuendelee kuishi, ili tuendelee kupata huduma muhimu, ili tuendelee kujijenga taifa letu, lakini pia na kujitafutia si wenye kipato. Mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza alishasema tuendelee kutokuwa na mikusanyiko mikubwa, lakini vile vile tunawe mikono na sabuni, maji tiririka, lakini vile vile tusipeane mikono. Hayo yote yameelekezwa toka serikali kuu na amefika hata kwenye mkoa wetu, na mkuu wetu wa mkoa amekuwa mara kwa mara akitumia vyombo vya habari kuendelea kutuelimisha, kwa sababu hata hapa Mwanza tayari tuna mwenzetu mmoja amepata maambukizi. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kuchukua tahadhari. Ndugu zanguni, tusiwaache watoto wanazurura ovyo. Huu ni wakati mzuri wa baba kirudi nyumbani, mama mnawishe maji na sabuni bila kujali ni mme wako. Mke anarudi toka kazini anawe maji na sabuni. Wafanyakazi wa ndani nao wanawishe watu maji na sabuni. Tahadhari hii ni ya muhimu sana. Popote unapoenda, usisubiri Mheshimiwa Mongella mkuu wetu wa mkoa akusimamie kunawa maji na sabuni. Unaenda dukani, nawa maji na sabuni nje, unatoka nawa maji na sabuni. Gonjwa la korona ni gonjwa hatari. Mmelishuhudia sehemu zingine liliua kama linapukutisha, lakini sisi huku bado tumeendelea kuwa watiifu, ndio maana mnaona kasi inaenda, lakini huku tukiendelea kuidhibiti. Kila mtu awe ni balozi wa mwenzie. Unapomwona amekuja dukani kwako hajanawa mikono, ndugu yangu, acha hiyo 100,000 ipotee, mwambie akanawe kwenye ndoo, ni bora akiondoka, lakini wewe hujaipokea ile hela ambayo yeye hakunawa mikono yake. Na nyinyi watu wenye vyombo, makondakta, nyinyi makondakta, hakikisheni watu wanaopanda kwenye magari wamenawa mikono na sabuni. Lakini vile vile wamiliki wa vyombo, hakikisheni na nyinyi mnawasimamia hawa watumishi ambao mmewapa dhamana kuendesha vyombo vyenu kwa niaba yenu. Lakini wasafiri, msafiri mmoja tu akiingia kwenye gari hajanawa mikono akashika kwenye siti na wewe ukapita ukashika, tayari maambukizi yanakuwa ni makubwa. Ndugu zanguni, tuchukue jitihada hizi kwa kumaanisha, sio mchezo mchezo, sio mzaa mzaa. Na ndio maana sisi kama serikali hatujaanza kukamata mtu kwa sababu tumeona bado kuna muda wa elimu, lakini vile vile tumeona bado kuna nafasi ya wadau wengine nao kutusaidia kuendelea kuelimisha. Ndugu zanguni, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa niendelee sana kusisitiza, natamani hata mimi natamani kuishi. Nani asiyetamani kuishi ajinyoshe mkono tumwambie Mungu amchukue saizi. Kwa hiyo kama tunatamani kuishi, lazima tuendelee kufuata yale tunayoelekezwa na wataalamu wa afya. Hospitali, unauma kichwa, huna sababu mna mwingine kwenda hospitali kwenda kuleta msongamano. Kakichwa tu, labda ukunywa maji vizuri, kunywa maji, labda kupumzika, ulikuwa unawaza fedha, lala, ukiamka mzima. Kwa hiyo tuone namna ambavyo ya kupunguza misongamano. Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, nategemea mtatoa ushirikiano mkubwa kwa serikali yetu. Hivyo muone hili zoezi ni zoezi rafiki. Kama unapoamka asubuhi unakumbuka suruali, unakumbuka na gauni, lakini kama unaporudi nyumbani tena unakumbuka kuna kula.
Na mambo mengine. Basi hata hili swala la kupambana na korona liwe katika notebook zetu na akili yetu. Ndugu zanguni, sasa niko tayari kwa ajili ya kufanya ratiba ambayo nimemwakilisha mkuu wetu wa mkoa, ratiba nzima ya uzinduzi wa upuliziaji wa dawa kwenye vyombo vya usafiri.
Eh, si unaona sasa.
Tutafanya zoezi hili kwa uadilifu sana, na tunaomba dola itusaidie, asitokee mtu aku object kwamba swala hili labda ni la mtu binafsi. Hili ni janga la dunia, na nawaomba wamiliki wote tutii na tuheshimu kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, ili tuweze kujikinga na magonjwa haya ambayo yamekuja. Na bahati mbaya tena, jana kwenye vyombo vya habari tumempata mgonjwa mmoja. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tu mini serious kufanya jambo hili kwa uadilifu sana. Na wamiliki atakaye object, tumejipangia kwamba gari yake itakaye diverge kutopigwa dawa hatuipeleki polisi, tunaipeleka kwa mkuu wa wilaya husika kwenye kamati ya ulinzi na usalama aje ahojwe vizuri. Kwa hiyo polisi, mtakapokamata hizo gari mzipeleke kwenye yadi ambayo mkuu wa wilaya ataiandaa, ili hawa wagumu wa kuelewa watusaidie kujua.